Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika Injili TV, bonyeza subscribe ili kuweza kuisapoti kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Somo letu la leo linasema thawabu yako unaipata wapi? Thawabu yako unaipata wapi? Somo letu limejengwa katika Mathayo 6 kuanzia mstari ule wa kwanza. Inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo ampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Yesu anasema, angalieni msifanye wema kwa watu ili kusudi mtazamwe na wao. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatenda matendo mema ili kusudi waonekane wema machoni pa watu. Kwa lugha nyingine tunawaita ni wanafiki. Yaani unaenda kumtendea mwenzako tendo mema, matendo mema ili kusudi uonekane na watu ya kwamba wewe ni mwema. Na kupitia vitendo hivi wengi wamekuwa wakiyaficha mabaya yao kwa kutenda mema. Tunaona watu wengi sana wanajitolea kutenda wema ili kuyaficha madhaifu yao. Yaani watu wanatenda mema, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali. Wanatenda vile ili waonekane watu wema. Nadhani hii inatokea sana katika dunia na tunaona kabisa. Yaani kuna watu wanajionyesha wenyewe ni wema, wanatenda matendo ya wema ili waonekane wema machoni pa watu. Lakini niwaambie, Mungu anakiona kile kilicho ndani yako. Mungu analijua dhumuni na lengo la wewe kutenda ule wema. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako, kwa maana mkifanya kama hayo ampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, sadaka sio lazima tu utoe kanisani. Sadaka pia unaweza ukatoa kwenda kusaidia watu, watoto yatima, wasiojiweza. Kwa hiyo unapotoa misaada ya namna hii, usifanye iwe public. Usitengeneze show off kwamba kila mtu aone umefanya hivi, kwamba kila mtu aone wewe waga unasaidiaga watu. Kumbuka fungu la kwanza anasema, basi jihadharini, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao. Kwa hiyo unapofanya wema huu, fanya ukiamini Baba wa mbinguni ndiye ambaye anakutazama, sio watu. Yaani fanya wema huu ukiamini kwamba Baba aliye mbinguni ndiye ambaye anakutazama, anakijua kile ambacho unakifanya. Kwa sababu Biblia inasema unapofanya hivi ili watu wakutazame na kukusifu, tayari sababu yako umeshaipata kwa watu hao. Sababu yako unakuwa umeshaipata kwamba ni kukusifia na kukupigia tu makofi na kukupongeza kwa kitu ambacho unakifanya. Lakini ukifanya hili jambo kwa moyo kwamba nafanya hili jambo na unaelewa kabisa Baba aliye mbinguni anakiona kile ambacho unakifanya, thawabu yako utaipata kwa Mungu. Yaani utakuwa umejiwekea thawabu kwa Mungu. Kwa hiyo angalieni sana wema ambao mnaufanya, tusifanye wema ili tuonekane na watu kwamba sisi ni wema. Unaenda kusaidia watoto yatima, watu wanajichukua mavideo, wanamlisha mtoto keki, anajipiga naye picha ili aonekane yeye ni mtoa msaada sana. Japokuwa watu wengi wanasema kwamba ina motivate, lakini hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu kabisa kwamba eti ina motivate watu, sio sababu. Ngoja nikwambie, mtu ambaye anakumotivate ukafanye msaada ni Mungu mwenyewe. Sio kwamba eti mtu akifanya hivyo ana motivate watu. Na huyu mtu ambaye amefanya hivyo ni aliguswa na Roho wa Mungu akafanya hivyo. Kwa hiyo tunapofanya vitendo kama hivi, tuangalie, tujiazali sana, tusimake show off. Biblia ya Kiingereza inasema hivi: so when you give something to a needy person, do not make big show of it as a hypocrite do in house of worship and on street. They do it so that people will praise them. I assure they have already been paid in full. Unaona?
Kwa hiyo unapofanya hivi usimake big show, yani usijionyeshe kwa watu kwamba ili watu wakusifie kwamba umefanya hivi, wakusifie. Yani ngoja niwaambie, ukigundua kwamba anayetakiwa kupewa sifa ni Mungu aliye mbinguni. Kwa hiyo unapoona watu wanakusifia sana wewe, wanakupraise na wewe unazipokea zile sifa, hizo ndio thawabu ambazo utakuwa unazipata. Lakini kumbuka kabisa, unapomtukuza Mungu mbele ya watu, na yeye atakutukuza na kukuheshimisha. Kwa hiyo unapofanya vitendo kama hivi, usimake big show, maana itakuja kukuharibia thawabu yako. Watu wakianza kukusifu wewe, unaanza kujiharibia, na ni formula hiyo. Kwa unapofanya vitu kama hivi, fanya ukijua kwa Baba aliye sirini anaona kile ambacho unakifanya na anafurahishwa na kitendo ambacho unakifanya. Kifanye kwa moyo na Mungu atakujazia mibaraka yake. Na mibaraka ya Mungu ni mingi mpaka utakosa sehemu ya kuiweka. Lakini sababu za binadamu ni makofi, baadaye wanakugeuka tena yanakuwa mengine. Kwa hiyo tunapofanya vitendo kama hivi, jihadharini sana na kujitukuza mbele ya watu, bali mtukuze Mungu. Mtukuze Mungu, praise the Lord. Usiwafanye watu wakutukuze wewe, wafanye watu wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Yaani fanya juu chini, uwafanye watu wamtukuze Mungu aliye juu mbinguni kupitia mambo ambayo unawafanya, wasikutukuze wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, tulielewe hili, maana lina maana katika maisha.